Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Hii site bila shaka kwa wadau wanaonifuatilia kila siku watakuwa wanaelewa, kwa sababu ni site ambayo tulianza hii nyumba unaiona humo ndani, tulianza nayo kuanzia msingi mpaka hapo ambapo ilipofikia, lakini bosi wangu akapendezwa na kazi yangu akanipa na kazi ya fence. Hii fence unayoiona hii, nilianza kuchora ramani. Hii fence ina ramani moja kali sana, kwenye finishing ndio utaiona vizuri. Umeona bwana, humu kuna luva, kwenye hizo dirisha kuna luva. Umeona eh? Alafu hapa kuna decoration za Tanga Stone, kuna taa, kuna mambo mbalimbali. Kwa hiyo pia nikasimamisha na hii fence yote kama ambavyo unavyoiona, nikaja nikaotesha na hii geti, sehemu ya geti hapo kushafanyika kila kitu, tushamwaga zege, yani everything iko tayari yani kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo mwisho wa siku tukapata view hii hapa ambayo unaiona. Kwa hiyo kazi yote unayoiona imefanywa na Mr House Building Solution nikishirikiana na mafundi wangu. Umeona bwana. Na hii nyumba kama nilivyoeleza, tumeanza nayo kuanzia msingi mpaka hapo unavyoiona. Hii fence nimeanza nayo kuanzia msingi mpaka hapo unavyoiona, pamoja na kutengeneza hii show ya kwenye geti. Yote ni kazi ya Mr House. Kwa hiyo kwa wadau ambao mnatamani kujua hii nyumba ina vyumba vingapi, mikato yake iko, ni nyumba fulani simple sana. Mikato yake iko vipi, ina room ngapi, nataka nikuingize ndani ili uweze kuona ni namna gani ambavyo hii nyumba imetengenezwa katika ubora mzuri. Japokuwa ramani sijachora mimi. Mimi nilikuta ramani sababu wateja zangu wengi waga ramani na wachoreaga. Ila hii ramani niliikuta. Umeona bwana, sikuichora mimi kabisa. Umeona, mimi nimekuja kujenga tu. Hii nyumba kimsingi ni kwamba huku ndo uwani, yani huko ambapo kwenye ubavu huku ndo uwani, mlango wa uwani, alafu kule ndo mlango wa mbele. Kwa hiyo kutokana na space ni ndogo hapa, ule mlango wa mbele kule unakuwa hauwezi kuingilika kwa gari. Na maana gari atakuwa anakuja anaingiza moja kwa moja anapaki hapo hivi. Na kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ambacho cha kuzingatia, mikato ya hii nyumba. Mimi nimependa mikato ya hii nyumba. Nyumba ina mikato mizuri. Kwa hiyo huku ninapoenda ndio sehemu ya mbele. Nyumba imeshaisha tayari, na hivi ninavyokuambia mkataba wa kupaua nishaingia nayo dada. Kwa soon tu tunaanza kuipaua hii nyumba. Kwa hiyo itakuwa nimeshiriki mpaka kwenye swala la kupaua. Kwenye finishing bado hatujapatana. Baada ya kupaua hapo itabidi tena nieleze kwamba tunaendelea na mkataba ama atatafuta watu wengine. Lakini kimsingi ni kwamba hapa ni sehemu ya baraza. Tumeweka nguzo hizi ya tofali kwa sababu hakuna chochote ambacho kinashikiziwa. Hakuna slabu, ni hii beam tu. Kwa hiyo mwisho wa siku hata nguzo hii ya tofali tena inakuwa na decoration nzuri. Na hii nguzo tumeiweka sio kwa sababu yetu, tumeiweka kwa sababu ya ramani ndio ilikuwa inataka nguzo ya tofali. Kwa hiyo ni sehemu ya baraza na hapa ni mbele kama ambavyo nilivyoeleza. Na ukiingia hapa, hii ni sitting room. Zamani mikato ya hii nyumba naweza kusema ni nyumba fulani ndogo, ina vyumba takriban vinne, lakini ni nyumba fulani ambayo simple sana. Ina vyumba vingi lakini ni simple. Hii ni sitting room. Hii unaiona ni sitting room. Alafu hapa nadhani hii ni dining. Alafu ukija hivi kuna jiko, ambapo sasa jikoni huku unatoka. Hii ni mara ya pili sasa hivi nafanya hii content ya hii nyumba. Unatoka kwenye ule mlango wa uani ambao nimekuambia ndio atakuwa anaingilia na gari. Alafu hii ni store. Hii ni store. Kwa ukirudi tena huku unakuwa unarudi kwenye dining, ambapo ukisema uje huku unakuja kwenye chumba ambacho kina choo ndani, ambacho choo chake ni hiki hapa, chumba cha kwanza. Alafu hapa kuna public toilet. Hii hapa ni public toilet. Alafu hapa kuna chumba single. Kwa hiyo huyu hapa maana yake ndio anaingia hapa. Unaona bwana, pamoja na wageni ambao watakao kuwa wameingia kwenye hii nyumba. Ukitoka hapa unarudi tena pale pale kwenye dining yetu. Alafu ukija huku unakuja kwenye vyumba vingine ambavyo ni vyumba viwili sasa, ambacho hiki hapa kina choo chake hiki hapa. Alafu huku nako kuna chumba ambacho ni hiki hapa na choo chake hiki hapa. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo mimi mikato yake binafsi nimeipenda, japokuwa kutokana na hiki kiwanja hii nyumba aliochora ramani amejitahidi kuiminimize, kuipunguza, ndio maana unaona vyoo vidogo na nini. Ila kama hii nyumba hii ramani unaweza ukaitumia alafu ukapata eneo kubwa ukatanua vyoo, kwa sababu vyoo ni vidogo. Msione mimi waga sipendagi vyoo vya staili hii, yani master style hii waga siipendagi, lakini sasa Kutokana na kiwanja chenyewe ni kidogo, umeona huku ndio mwisho. Hapa ndio mwisho. Maana yake huu ni ukuta wa jirani. Kwa hiyo umeona space ambayo imebaki ya uwani ni hii tu, hana space nyingine ambayo huko atafanya shughuli nyingine za kina mama na nini. Kwa hiyo kama utapata eneo kubwa, hii ramani ni kali sana, maana yake utaongeza vyoo, utatanua sitting room, utatanua vyumba, utatanua dining itakuwa ya kishua zaidi. Kwa kila kitu kitatanuka kama utapata eneo kubwa. Hii ni ramani moja nzuri sana, mikato yake iko vizuri sana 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 sana. Mimi mwenyewe naipenda sana hii nyumba. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia tumeshatekeleza majukumu yetu kwa kiwango cha 100%. Yaani mkataba wetu wa kujenga hii nyumba tumeshamaliza. Ukitizama msingi nadhani unajieleza wenyewe. Msingi unauona msingi wangu. Huku niko Chanika huku. Umeona bwana, lakini misingi ya huku mara nyingi unakuta watu vimsingi vyao vidogo, vinyumba vidogo dogo vifupi. Lakini angalia Mr House, msingi wangu unakuwa ni mrefu, halafu na kuoteshea nguzo kama hivi kwa ajili ya ubora. Kwenye kila kona ya nyumba na kuoteshea nguzo. Umeona mambo haya? Umeona msingi huu? Msingi mrefu hapa Chanika, ambapo watu wengi misingi yao inaishiaga humu. Akishaweka kozi mbili humu kamaliza. Umeona bwana? Mimi nakupigia hizo hapo kozi tatu juu na ya mkanda, ambapo chini kunakuwa kuna kozi mbili. Kwa jumla nakupigia kozi tano kwa Chanika. Umeona? Umeona kona hizo kwenye kila nyumba. Huu ndio ubora wa kufanya kazi na Mr House, wadau wangu. Umeona nguzo hizo? Hii nyumba itadumu. Hii nyumba itadumu kwa sababu imejengwa kwenye ubora mzuri. Umeona bwana? Umeona show ya geti hiyo? Hii show ya geti ikija finishing yake ni balaa. Yaani ni balaa zito. Umeona bwana? Umeona show ya geti hiyo? Hiki kigeti cha kupita watu, hiki kigeti cha kupita gari. Umeona mambo haya? Eneo tukapata dogo, lakini ile eneo lingekuwa kubwa, yaani hapa pangefanyika mabalaa makubwa makubwa. Lakini mpaka hapo nadhani tumeparticipate vizuri. Mteja wangu huyu naye hayupo Bongo vile vile. Udada mwenyewe yuko Ulaya huko. Umeona bwana eh? Lakini mazingira yake ndo kama hivyo, nyumba yake imeisha, alhamdulillah tumemaliza vizuri. Tuingie kwenye ngwe nyingine ya kupaua, na mpaka sasa hivi kwenye dili la kupaua deal done. Bado tu kuniingizia material ili jambo lianze. Bwana, nyumba yako dada yangu hiyo hapo, muonekano wa nyumba yako ndo huu hapo. Aha, mambo yameenda vizuri kama ambavyo tulivyokubaliana. Ujenzi wako umeisha, deal done. Kwa hiyo tukutane tena kwenye kupaua na kwenye finishing nyingine kama utaendelea kupendezwa na kazi yangu. Mimi naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.